Yes, kwa mara nyingine tena, asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Anayeongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea, Dalali Hakwea Hakwea. Na wasalimu, nasema asalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Leo nipo katika jimbo la Kivule. Hapa naongea nikiwa nipo Msongola, kutoka pale Msongola stendi kuja katika hii nyumba ambayo naitangaza leo, ambayo naileta kwenu nyinyi, ni kilomita 1 tu kutoka pale Msongola stendi. Kutoka Msongola stendi kuja katika hii nyumba ni kilomita 1 tu. Na kuletea nyumba yenye vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room pamoja na fremu mbili za biashara. Katika vyumba vinne hivyo, kumbuka vyumba viwili ni master bedroom. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kama unavyoona tajiri, huu ni mtaa ambao unakuja nao moja kwa moja kutoka Msongola pale stendi. Ni mita 100 tu kutoka pale Msongola stendi kuja kwenye hii nyumba, au imezidi ni mita kilomita 1. Ni kilomita 1 kutoka pale Msongola stendi kuja katika hii nyumba. Mtaa wetu kama unavyoona, mtaa umenyoka kabisa moja kwa moja kama hivi tajiri. Nyumba ni nzuri, nyumba ni kali mno, nyumba ina mazingira mazuri, majirani. Uzuri wa hii nyumba imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 570. Kiwanja kimekaa kwenye ukubwa wa kiwanja chenye ukubwa wa square mita 570. Uzuri wa hii nyumba bana, kiwanja kimepimwa kabisa, kina hati miliki, kina dokumenti za wizara, sio squatter. Dokumenti zinazosoma ni dokumenti ambazo ni za wizara kabisa, hati miliki. Miaka yake ambayo nasoma hati miliki yake ni miaka 99, miaka 99. Nyumba hii ni nyumba moja kali mno tajiri, kama unavyoona, nyumba yenye mazingira mazuri, majirani ni wazuri kama unavyoona. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia zetu ndani. Hizi hapa ndo fremu zake za biashara kama unavyoona. Geti lake ndo hili hapa kama unavyoona tajiri. Hili ndo geti la kuingilia ndani. Hili ni geti la kuingilia ndani. Mazingira ya nje tajiri ni kama unavyoona. Nyumba kali kabisa, barabara ni pana mno. Barabara ni pana, zimepimwa na halmashauri. Barabara ni pana kabisa kama unavyoona tajiri. Nyumba hiyo hapo kali mno, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri. Bei yake ni milioni 85 pesa za Tanzania, shilingi milioni 85 pesa za Tanzania cha tajiri. Na kuletea nyumba hii kama unavyoiona. Hii sio ya kukosa, hii wala si ya kubahatisha tajiri, kama unavyoona. Mazingira ya nje yenyewe binafsi tayari yanaridhisha. Sasa fatana na mimi twenzetu ndani moja kwa moja tajiri, ukapate kuona. Bei ni milioni 85, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Punguzo la bei, we cha msingi ni kuja kukagua nyumba. Ukiwa umependa nyumba, mtakaa chini na mwenye mali, mtafanya mazungumzo tajiri. Nyumba kiwanja chake kimepimwa kabisa, kina hati miliki, square mita 570. Twenzetu ndani. Tajiri, mimi hapa tayari nimeshaingia ndani ya nyumba kama unavyoona, nimeshaingia ndani ya nyumba. Nyumba ina security wire fence. Geti lake ni hili hapa tajiri, kama unavyoona. Mazingira ya nyumba yetu ni mazuri kabisa, maji yanatoka kama unavyoona tajiri, maji ni mengi kabisa. Bei ni shilingi milioni 85 pesa za Tanzania. Njoo ukague nyumba, njoo kutane na mwenye mali, mfanye mazungumzo. Kisima cha maji kama unavyoona ni kile pale. Nyumba yetu ni nzuri sana tajiri, hii si ya kukosa, ina nafasi ya kutosha. Unaweza kupaki gari 5 au gari 6 ndani ya nyumba. Tunaizunguka nyumba kisha baadaye tutaingia ndani tajiri. Zile fremu zetu nilizokuwa nimesema kwa nje kule za biashara ndo hizi hapa, ambao ni mageti mawili, fremu mbili, ndo hapo kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri. Hapa naongea nikiwa niko Mbande, Timbande. Hapa nikiwa naongea niko Msongola, hapa nipo Msongola, ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, wilaya ya Ilala. Jimbo ni jimbo la Kivule, jimbo jipya, jimbo la Kivule tajiri, kama unavyoona. Tuzunguke nyumba kisha baadaye tuingie ndani. Tajiri, fatana na mimi, niazime macho yako mdau wangu. Tukiwa tunaambatana na kuizunguka nyumba, tuna namba za simu. Namba za simu ni 0713 96 62 96. Huku ni nyuma kama unavyoona tajiri. Huku ni nyuma, nimetokea kule mbele kule kwenye fremu za biashara, nimekuja mazingira ya nyuma huku. Tunakutana tena na maji, kuna bomba. Maji ni mengi mno, kisima kina kasi. Huu ni mlango wa uani tajiri kama unavyoona. Hii sio ya kukosa tajiri yangu. Nyumba ina AC kabisa kama unavyoona. Nyumba imefungwa AC. Nyumba ina garden fulani hivi, miti ya matunda matunda kama unavyoona. Huu ni mpera. Huku ni uani, sim tanki la maji taka ndo hili hapa. Huu mlango wa emergency wa kutokea nje ni geti kama unavyoona tajiri. Mazingira ni haya hapa. Hii nyumba sio ya kuacha kama pesa unazo. Cha msingi ni wewe kuchukua namba za simu 0713 96 62 96, 0765 50 70 40. Sim tanki la maji ndio hilo hapa. Kama unavyoona kalo letu ni hili hapa. Nyumba ina makalo mawili. Nyumba ni safi kabisa, nyumba ni nzuri kama unavyoona tajiri. Hii chini huku kuna toilet public ya nje. Mazingira ndo haya kama unavyoona, bei shilingi milioni 85 tu. Mazungumzo mezani. Njoo kague nyumba, kukubaliana na nyumba, mtakaa chini na mwenye mali, mtafanya mazungumzo. Kumbuka nyumba ina hati miliki kabisa, square mita 570. Twenzetu ndani sasa, fatana na mimi tajiri. Sasa tunaingia ndani, angalia video vizuri kwa makini kabisa. Kimfacho mtu ni chake. Hii nyumba inatupwa kabisa, yani nyumba inatupwa milioni 85. Kimfano unaipataje nyumba kama hii? Utazunguka nyumba zote uweze kuipata nyumba kama hii. Milioni 85 tajiri. Hii unaikosaje? Unaiachaje nyumba kama hii? Inaletwa kwako na dalali Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Ukienda pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube unakwenda unapata, unanikuta mimi. Unachukua namba za simu hapo. Unapiga. Kuna Voda ambayo ni 0765 50 70 40. Kuna Tigo ambayo ni 0713 96 62 96. Kuna Airtel ni 0787 96 62 96. Angalia mazingira sasa ya nyumba hii, ndio maana nikasema nyumba inatupwa, nyumba inatupwa, kimfaacho mtu chake. Hapa ni Msongola, wilaya ya Ilala. Hapa ni wilaya ya Ilala. Jimbo ni jimbo jipya la Kivule. Nyumba hii hapa bwana tajiri unaichaje? Sitting room hii hapa kama unavyoona. Dining ndo hii hapa kubwa kabisa ya kibabe. Zingatia video hii usikatishe upate kuona utamu. Jiko kubwa kabisa lenye nafasi hili hapa. Mlango uani nilishakuonesha kule uani. Jiko kubwa lenye nafasi. Mpikaji mzuri hapa, hata kama hajui kupika atatoa chakula kivizuri. Nyumba ina kamera. Chakula kinapikwa pale, mpishi anaonekana kinachoendelea anachokifanya pale. Unaona, kama atachukua maji kwenye sinki chafu utamwona au mpishi sio mzuri. Kama kuna mambo fulani utawekewa baba mwenye nyumba, utasema mama mwenye nyumba sio salama. Kamera pale unaenda unamcheki. Jiko kubwa la kisasa, mazingira ni mazuri. Store yake hii hapa. Hii ndo store kama unavyoona tajiri. Tukiachana na store, tunakuja tunatoka tena moja kwa moja. Tunatoka moja kwa moja tunakuja kwenye hii corridor. Corridor ziko mbili hapa, corridor ya pili, corridor ziko tatu. Umeona, tunakuja hapa. Umeona kuna huku tukenda tunakutana na hisi na toilet public. Ese, hii nyumba si mchezo, nyumba babu kubwa. Nyumba babu kubwa, toilet public hiyo ya kisasa kubwa kabisa nzuri. Tunatoka kwenye toilet public tajiri, tunakuja kwenye chumba chetu cha kwanza, cha pili, chumba cha tatu. Twende kakioneshe chumba sasa, bonge la juu chumba. Bwana, bonge la chumba. Chumba cha mzee mwenye baba mwenye nyumba, bonge la chumba, si mchezo. Njoo angalia mahali anapokoga na kujisaidia hapa, si mchezo. Milioni 85. Tajiri, unachaje hii nyumba? Nyumba inapatikana ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ni tunasema ni wilaya Ilala, wilaya Ilala, maeneo tunasema ni wapi hapa? Hapa panaitwa Msongola. Unakutana na jumba kama hili, nyumba kali sana tajiri. Chumba chetu kizuri kabisa. Nyumba ina vyumba vinne, viwili ni master, hicho ndio chumba kikubwa. Nenda pale TikTok, nenda Instagram pamoja na YouTube tajiri, utakutana na mimi, utaonana na mimi. Kazi nzuri, kazi imenyoka, kazi ni kwako tajiri. Unangoja nini? Unasubiri nini? Asanteni, nawapenda sana, Mungu awabariki.